Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza mlango gani? Babu ma la yansarifu, babu hurufi al-atfi, mlango wa herufi za kuunga, mlango wa herufi za kuunga, au ukitaka Kiswahili sanifu kinachotumika sana, mlango wa herufi za kuunganisha. Kuunga ndio huko kuunganisha. Zamani tunatumia hiyo kuunga. Neno unga ni neno tata katika Kiswahili. Unga, unganisha vitu. Unga ule ambao unaweza kuandaliwa chakula kama unga wa ngano, unga wa sembe, unga wa muhogo, eh? Alafu unga zamani pia ikitumika kwa maana ya mtu kufanikiwa, kaunga fulani. Ankal, unakumbuka Kiswahili hicho? Fulani kaunga, yani kaunganisha, yani kapata. Yuko kwenye tasbihi huyu. Fulani kaunga maana yake kapata. Umeunga maana yake umepata. Siku hizi kimepotea hicho Kiswahili cha kwamba kaunga. Saidi, si unakumbuka umeunga maana yake umepata, eh? Sasa hivi limepotea neno hilo katika matumizi. Kwa hivyo unga linakuja katika maana nyingi. Kuunganisha maana yake kuna jambo huku nyuma na jingine mbele. Sasa unataka yaungane yawe katika kitu kimoja, kwenye hukumu au kwenye irabu, kwenye mtazamo. Kwa hivyo unaunganisha. Hizi ni herufi za kuunganisha au herufi za kuunga maneno, yaliyotoka nyuma unaunganisha na yanayokuja mbele. Basi wa ahrufu al-atfi jami'an 10 mahsuratun ma'thuratun musattara alwawu walfa'u, alwawu walfa'u wa thumma lilmahal wala wa hatta thumma aw wa am wa bal wa ba'daha lakin wa imma in kusir wa jaa fi at-takhyir fahfadh ma dhukir.
Hapo hapa kitabu umekuja kutia ye, yani wala wa hatta thumma au wa am wa bal. Sasa kitabu kama hivi tumetia ye kama vipi?
Hemu ni macho yako au chapa yako iko
Hii naona hii vidoto viwili hivi kama baya.
hiyo ni be tu, hakuna hiyo, sio wayal. Na wewe vile vile ni bal, sio yal, hiyo ni bal. Irekebishe, ilifanye doto kubwa moja tu. Wa ahrufu al-atfi jami'an 10, na herufi za kuunganisha maneno zote ni 10. Na herufi za kuunga zote ni ngapi? 10. Wa ahrufu al-atfi jami'an 10, na herufi za kuunganisha maneno zote ni 10. Mahsuratun, zimekusanywa katika lugha, wamezitafuta kwenye maneno wakazikusanya wakasema hizi hapa. Maathuratun, zimepokewa, hakuna mtu aliyekaa akasema nazitengeneza. Zilianza kutumika huko nyuma, watu wakazitafiti wakazigundua, basi wakazipokea. Hazina kipimo hizi, haziendi kwenye kiasi. Maana kuna mambo mengine duniani hayana kipimo. Kama kilikuwepo basi hakijagundulika, na labda kilitumika huko mwanzo tu, baadaye tena moja kwa moja kikaenda hivyo hivyo. Na nimewahi kusema kwamba ukizifuatilia hizi lugha za binadamu duniani, unaweza kukuta neno nyewe mmelitumia kwa maana fulani, halafu wenzenu wakalitumia kwa maana nyingine kabisa, kwa sababu hamjawahi kuwa na mkutano mkuu wa dunia wa kuzitathmini lugha zenu, halafu mkasema Hili kwetu linatumika hivi, kwani tuliondoe tuliweke hivi, hakuna, haijatokea hiyo. Andiko ziko lugha zinakaribiana karibiana na ziko lugha zinaachana sana. Nataja tukio moja hili napenda sana kulisema wakati ninapofundisha, nikiingia kwenye mada ya kusema lugha hizi zimekuja bila ya mikutano. Ni watu hawakuwa na vikao vya kutengeneza maneno. Siku moja wakati nasoma Saudi Arabia, nilitoka hapa likizo narudi zangu Saudi Arabia, nikachukua mikate ya boflo. Hii mikate ya boflo yetu sisi ya bakery hii. Na kwa sababu kule kuna supu ya ngamia na mikate yao kule ni ile mikate tunaita mikate ya siha, yani ile mikate laini laini ile hii inayotiwa kwenye mifuko hii, ambayo ile kwa supu, kwa sisi tunazoea supu, Saidi akiniuzia sana supu pale anajua kwa ile haiendi vizuri kwa supu. Hata kwa maharage bwana, upate kate lako gumu unachovya mnakwenda. Kwa hivyo nikachukua hapa mfuko mzima, kikapu hasa nikatengeneza nikapakia. Hasa chumbani kwetu sisi tunakopikia, nilikuwa na wenzangu. Mmoja ni mtu kutoka Gambia. Yeye ndege yake imemfikisha mapema kutokana na zile connections za ndege, kaingia yeye mwanzo chumbani. Mtu wa pili nimeingia mimi, wengine wanakuja. Kwa utaratibu aliyefika mwanzo chumbani ndo anayempokea, anakuja wa pili au watatu au wanne. So hivyo alipoingia mimi akanipokea mizigo. Kunipokea mizigo akakiona kile kikapu nimekifunika na magazeti. Akafunua hivi akaona mikate ya boflo. Akashangilia, oh, kinyesi. Nikamwangalia huyu anasema nini? Wallahi alazim hadha kinyesi, jayyid jiddan hadha kinyesi. Kinyesi eh. Nikamuuliza, kwenu mikate hii antum tusammuna hadha an-naw' min al-khubz kinyesi? Akasema naam, hadha kinyesi indana jayyid jiddan. Hii inaitwa kinyesi kwetu. Mimi nikaanza kucheka nikacheka nikacheka. Akaambia, limadha tadhaku kathiran, limadha tadhaku kathiran, kwani unacheka sana wewe? Nikamwambia, taarifu maana kinyesi indana? Unajua maana kinyesi kwetu? Nikamwambia ghait mavi. Ay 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 ay. Naye akaanza kucheka na kwambia na garagara. Kumbe mkate wa boflo Gambia unaitwa kinyesi. Kwa hiyo kuonesha kuwa lugha hizi watu hawakukaa pamoja wakarekebisha. Kila mmoja akasema kivyake. Kwa hivyo yanatokea mambo wakati mwingine yanagongana. Ndio asili kubwa ya lugha ni mapokeo. Maathuratun, imepokewa tu kwamba watu wamesema hivyo kwa utaratibu huo, basi twende hivyo. Tumefahamiana? Maathuratun, zimepokewa tu herufi hizi, tena musattara, zimeandikwa. Neno musattara maana yake zimepigiwa mstari, lakini muradi wake maana yake underlined. Underlined maana yake kitu kimezingatiwa. Kwa hivyo zimeandikwa. Ndio ni nun wal qalami wama yasturun. Nun na hapa kwa kalamu na wanachokipigia mistari maana yake wanachokiandika. Na wengine pale wakasema mistari ile ni mistari ya ramli, alimradi kila mmoja akataka kusema lake. Lakini musattara yamepigwa mstari, underlined, maana yake yameandikwa. Hizo herufi zimeandikwa. Sasa anazitaja ni herufi gani? Alwau walfau wa thumma lilmahal. Wau na fe na thumma kwa ajili ya kitambo. Muhla ni kitambo. Amhilhum ruwaida, wape muda kitambo. Thumma lilmahal, thumma ni kwa ajili ya kitambo. Wau na fe na thumma, lakini thumma inaleta maana ya kitambo. Wau inaunganisha tu mambo bila utaratibu wowote. Ukisema kaja Juma na Saidi, inawezekana walikuja pamoja, inawezekana Juma amefika kwanza alafu akafuata Saidi, inawezekana hata Saidi akaja kwanza kabla ya Juma. Ile wa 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 ambayo ni na jaa Juma wa Said, basi wamekuja kwa namna yoyote ile ya ujaji. Ile wau pale haionyeshi utaratibu wala mpangilio, lakini fe inaonesha mpangilio. Jaa Juma fa Said, kaja Juma akafuata Said, na maana Juma lazima alikuja mwanzo, ndio maana ile fe pale inakuja kuonesha utaratibu. Alwau limutlaq aljam'i walfa'u litartib. Wau ni kwa ajili ya kuunganisha tu, lakini fe ni kwa ajili ya mpangilio.
Ndio maana unakuja kukuta hoja kama anayoitetea Abu Hanifa kwenye udhu, asema Mwenyezi Mungu aliposema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, asema kuna wa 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 wa. Kwa hivyo unaweza kuanza miguuni, unaweza kuanza mikononi, unaweza kuanza kichwani, unapotaka wewe, kwa sababu ile wa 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 haikusema fa fa fa. Hapana utaratibu kwenye ile aya. Lakini jamhuri ya wanazuoni, yani walio wengi, wanasema hapana, utaratibu ni muhimu, kwa sababu Mtume swalla salam alifuata utaratibu na akasema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni na vile alivyoanza Mwenyezi Mungu. Na halafu la pili, kisaikolojia pia, mtu ambaye anatia udhu bila utaratibu anaweza kujichanganya, lakini mtu anayetia udhu kwa utaratibu, hata kama ana mawazo, ule mtungo unamsaidia kutoka juu kuja chini. Lakini kama hana utaratibu, anaweza kuondoka akaamini kishamaliza udhu, kumbe kaanzia miguuni. Ukitaka kujua hili, tazama wapandaji wa baskeli. Mpandaji yoyote wa baskeli ana mguu wake maalum wa kuanzia, ama ataanzia mguu wa kushoto au ataanzia mguu wa kulia, ndio kwa kawaida yake. Na kwa hivyo wakati mwingine atakuwa na mawazo, anamfukuzia mtu, lakini akishakaa tu kashasogeza tu anakwenda zake, automatic ile miguu inakwenda ta ta ta, kulia kushoto, kulia kushoto, au kushoto kulia, kushoto kulia, ndio namna. Hata askari ndio hivyo, wakianza paredi lazima waanze na mguu wa kushoto, ndio utaratibu. Kwa hivyo utaratibu unasaidia kuliweka jambo katika hali inayotakiwa hata wakati mawazo hayapo. Wewe chukue sala, ingekuwa rakaa unaweza kuanza popote. Unakwenda mkuta imamu kasujudu, unasema labda ndio alipiga tu takbira al-ihram akaanza kusujudu. Si lazima aanze juu alafu ende chini alafu arudi juu. Kwa hivyo wakati mwingine unakuwa na mawazo lakini unakwenda tu na ile sala pa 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 pa. Kwa hivyo ule taratibu unakusaidia hata kama hujakuwa hadhiri pale. Wao haina utaratibu, lakini fe ina utaratibu. Kwa hiyo ikija fa maana yake limekwisha hili likaingia hili. Ikija wa inawezekana vyovyote vile. Lakini thumma sio tu utaratibu, na kitambo pia. Jaa Saidun fa Muhammadun. Thumma itakuwa ni muda mrefu zaidi. Jaa Isa thumma Muhammadu, pana kitambo kirefu kimepita hapo, ndo akaja Muhammad baada ya Isa. Ile thumma inaweka muda mrefu. Ile fa inaweka utaratibu tu kwamba limekusha hili likaanza hili. Ile wau haiweki utaratibu wala haiweki muda, unasema unavyotaka. Hiyo nayo. Wala na la vile vile inaunganisha maneno. Hii kidogo watu wa mantiki hawakubali, lakini watu wa nahwu wanasema la inaunganisha maneno. La maana yake yale ya nyuma na ya mbele yanaungana kiirabu, lakini kimaana hayaungani. Ukisema jaa Saidun la Amrun, ina maana yule Amru hakuja. Sasa yameungana vipi? Yule kaja na huyu hajaja. Lakini watu wa irabu wanasema huyu Amru utampa irabu gani baada ya la? Unampa irabu ile iliyokuwa nayo Saidi kule nyuma. Kwa hivyo la imefanya kazi ya kuunganisha kiirabu, sio kimaana. Kimaana huyu mbele umemkatalia alichokifanya yule wa nyuma. Akaltu samakata la lahma, nimekula samaki sio nyama. Ina maana nyama hujaila. Lakini sasa hii nyama utaipa irabu gani? Utairabu ile samakata lahma, irabu ya nyuma. Watu wa nahwu wanasema pamoja na la kuwa inamkatalia huyu wa mbele kwa lile lilomhusu wa nyuma, lakini irabu atamfuata katika irabu yake. Tumefahamiana? Watu wa mantiki wanasema huyu wa mbele hahusiki kabisa na hukumu ya nyuma, ndio maana ukatumia la. La maana yake imekataa. Lakini watu wa nahwu wanasema lazima apewe irabu ile ile aliyopewa mtu wake aliotangulia kule. Kwa hivyo la inaingia. Wa hatta na hatta, ambaye hii hatta bwana inaingia kwenye maeneo mengi kweli kweli. Hapa imeingia na kuna maeneo mengine utaikuta hatta inaingia. Hatta inaleta maana ya ila an, mpaka, ndio hatta. Kwa hivyo nayo inaunganisha. Salamun hiya hatta matla'il fajri, pale imegeuka harful jarri, na wakati mwingine inakuwa harfu nasbin, hatta yarji'a ilaina Musa. Lakini wakati mwingine inakuwa harfu atfin, Akaltu samakata hatta ra'saha, nimekula samaki mpaka kichwa chake. Na mara nyingi yule anayekuja mbele anakuwa ni kidogo kuliko yule aliyetangulia. Almuhimu hata nayo hiyo inakuwa harfu atfi. Thumma au, kisha au, ambayo kazi yake ni kuyaunganisha, lakini kwa shaka au kwa khiari. Ikiwa unatoa taarifa, maana una shaka, nilimuona mzee Hamisi au mzee Khalfan, hapa una shaka uliyemuona ni yupi, lakini irabu zitakuwa zile zile, raaitu Khamisan au Khalfana au. Na ikiwa unampa mtu amri, unampa khiari, kunywa maziwa au juice, ishrabil labana au asir. Kwa hivyo unampa khiari achague la kufanya. Na katika kukataza ndivyo, katika kuamrisha na kukataza itakuwa au ni ya khiari, lakini katika taarifa au inakuwa ni ya shaka. Ndio utaona kule kwenye Qur'an, au it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba, yani khiari, fanya hili au hili au hili au hili. Katika amri panakuja na khiari au katazo, katika taarifa inakuwa ni shaka. Kama huamini vizuri, huna hakika lipi limefanyika. Ikiwa unatoa taarifa ukitumia au, maana una hakika ilikuwa siku ya Jumamosi au Jumapili, kwa hivyo huna hakika. Lakini kumwambia mtu njoo Jumamosi au Jumapili utaniona, maana unampa khiari ya kuchagua siku ya kuja. Tumefahamiana vizuri hapo? Ile au kwenye taarifa inakuwa ni ya shaka, kwenye amri au katazo inakuwa ni ya khiari. Utaamua mwenyewe kunyoa au kusuka. Haya. Wa am na am. Hii am ni kama au, lakini kwenye vitabu vikubwa wanaifafanua sana. Ina matumizi wakati mwingine yanazidi kidogo au, lakini watumiaji wa am zaidi ni watu wenye lugha ya Qur'an. Makuraishi wametumia sana am, na Qur'an imetumia sana am, na baadhi ya Waarabu wanatumia am, lakini wengine hawatumii am, wanatumia au tu, ile ile inatosheka. Kwa hivyo ni au am. Am ina matumizi mapana zaidi lakini inafanya kazi hiyo hiyo ya au. Wakati mwingine am inakuwa kama unahoji, a antum ashaddu khalqan amis samau banaha. Haikuja a antum ashaddu khalqan awis samau. Inakuja wakati mwingine kwa kejeli, am yaquluna iftarahu, badala kusema au yaquluna iftarahu anasema am yaquluna iftarahu. Au na am zina matumizi yanakaribiana, lakini am ina umaalumu fulani hivi. Ukisoma vitabu vikubwa utaipata kwa kirefu. Tunagusagusa tu hapa kwa sababu ya kiwango hichi tunachokwenda nacho. Wa bal na bal, ambayo hii bal imekuwa kama lakin. Bal manake kama lakini, isipokuwa hii bali inalikataa moja kwa moja lile la nyuma na inalikubali hili la mbele. Kile kitu kilichokuja bwana kilikuwa kina harufu mbaya, bali kimeoza. Ile bal lile la mbele linakuwa kubwa zaidi kuliko lile la nyuma. Ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama bali wao wamepotea zaidi. Kwa hivyo lile la mbele baada ya bal linalipiku lile la nyuma lilokuja kabla ya bal, tofauti na lakini. Lakini inaweza kuwa hivyo, inaweza siwe hivyo, lakini bal kazi yake kupindua, lile la nyuma linaachwa kabisa, wanaita idhrab, linapigwa na kiambaza huko, linachukuliwa hili la mbele. Wa baadaha, na baada yake lakin. Hii lakin na lakin kazi yake ni kuwahi maana isiharibike. Lakin lilistidraki, inaiwahi maana isiharibike, ndio ile but ya Kiingereza. Wasema mawingu yalitanda lakini mvua haikunyesha. Ghamat as-samau walakin lam tumtir.
Mawingu yalitanda lakini haikunyesha mvua. Maana uliposema mawingu yametanda, kila mmoja alijua matokeo ya kutanda mawingu ni nini? Ni kunyesha mvua. Sasa ile lakini inakuja kuokoa maana isifahamike vibaya. Sijakusudia ilinyesha mvua, nakusudia ilitanda tu mawingu. Chakula kilikuwa kingi lakini hatukukipenda. Mwanamke yule mzuri lakini ana ila. Yule bwana ni msemaji sana lakini ana mahasira. Unaona ile lakini? Sasa ile lakini inakuja kuiokoa maana isifahamike vibaya. Uko nyuma ukitaja jambo likafahamika namna hiyo, unataka kuokoa, hii sio inayokusudiwa kufahamika. Kavaa nguo mpya lakini hakupendeza. Unaona baba? Kavaa nguo mpya, ilikuja fikra kwamba kwa hivyo kapendeza, sema lakini hakupendeza. Kwa hivyo ile lakini kazi yake kuiokoa maana isifahamike vibaya vile alivyokusudia msemaji. Tumefahamiana? Yule jamaa akasoma kwa kweli lakini hana maana pesa mbili. Unaona ile lakini imekaa hapo. Kwa hivyo lakini ndio kazi yake kubwa hiyo. Istidrak, kuiwahi maana isiharibike. Yani anavyokusudia msemaji ndio ifahamike hivyo, asije akafahamu mtu vinginevyo. Wa imma inkusir, na imma ikitiwa kisra, imma sio amma. Ama ile ya hamza ikiwa iko juu na fatha, ile ni tafsili. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati wa amma alladhina kafaru, ile inafafanua litafsili. Hii imma tunazungumzia imma. Fa imma mannan ba'du wa imma fidaan, ambayo inakuja kuonesha mambo mawili, likifanyika moja jengine lisifanyike. Imma uondoke au uache kusinzia hapa. Sasa kama hujaondoka usisinzie, kama unasinzia uondoke. Ile imma inataka moja lifanyike, moja lisifanyike. Ndio Waswahili wana maana sema imma fa imma, Wamechukua kwa Waarabu ile imma fa imma, manake iwe isiwe, lakini litajulikana moja tu hapo. Kwa hivyo ile imma ndio kazi yake hiyo, Fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Na wanasema asili yake ni in na ma zilizoingizwa pamoja, in ma, ikiwa hivi au iwe vile. Wajaa fi takhyiri, na hii imma imekuja katika kuhiarisha. Fahfadh ma dhukir, basi hifadhi yaliyotajwa yote. Beti tatu tu kazungumzia hurufu al-atf, lakini ukiamua kwenda hizi katika uchambuzi utachukua muda mrefu sana na mifano yake mbali mbali mbali, lakini kwa kiwango alichokitaka yeye basi tutosheke. Babu ma la yansarif, mlango wa kisichosarifika. Mlango wa kisichosarifika. Na hapa tunadokeza kusema kuwa watu wa nahwu wamechagua jina kubwa, lakini kwa jambo ambalo si kubwa kama walivyochagulia jina. Unajua ukisema hakisarifiki, unajua maana yake nini? Hata sio swali sema yule hasarifiki bana. Hasarifiki maana yake nini? Hata ukimfanyia jambo namna gani, kama ni mkorofi mkorofi tu, hana shukurani, hana nini, Ndio hasarifiki. Huna vya kumfanya hivyo hivyo. Sasa hawa wanakusudia nini katika nahwu ismu la yansarifu, jina lisilosarifika au ma la yansarifu? Wanakusudia ni jina ambalo kwa kawaida halikubali tanwini wala halikubali kisra. Linakataa mambo mawili, linakataa tanwini mwisho na linakataa kisra, ndio ismu la yansarifu. Na juu ya hivyo kuna dharura fulani zinapelekea likakubali, lakini kwa kawaida halikubali tanwini wala halikubali kisra. Mambo mawili tu ndio ismu la yansarifu, ni jina ambalo halikubali tanwini wala halikubali kisra kule mwisho basi. Lakini jina lenyewe ni kubwa mno. Tumefahamiana? Jina kubwa, lakini jambo lenyewe ni vitu viwili tu hivyo, kutokukubali tanwini na kutokubali kisra. Hai ndio kwa sababu Wakongo wa nahwu walishasema hivyo miaka na miaka, Hakuna aliyelibadilisha mpaka leo, sijapata kuona mahala. Inawezekana wameshatokea watu wakaona hayo, lakini mimi sijaona bado. Hadha, pamoja na haya tuliyofundisha huko nyuma, wa fil asma'i, na katika majina, ma la yansarifu, yako ambayo hayasarifiki, yani hayakubali mwisho tanwini wala hayakubali mwisho kisra. Yapo baadhi. Sasa unatakiwa uyajue na vigezo vyake, ili usije ukayatia kisra wala ukayatia tanwini. Fajarruhu, basi jarri yake kanasbihi, kama nasbu yake, yani pahala pa kuingia kisra itaingia fatha. Na niliwahi kusema jambo hili kwamba fatha na kisra ni ndugu hawa, wanapokezana kazi, kwa sababu mwandiko wa fatha na mwandiko wa kisra ni ule ule mmoja. Tofauti yake ni kwamba fatha inakaa juu na kisra inakaa chini. Dhumma inaandikwa kwa namna tofauti na sakna inaandikwa kwa namna tofauti. Kwa hivyo wanaofanana ni hawa wawili, fatha na kisra, ukaaji tu. Nikawahi kusema ni sawa na nyumba za Michenzani, fleti zake aghlab zinakuwa ziko sawa sawa, lakini kuna ya chini, kuna ya kati, kuna ya juu. Kwa hivyo na hii fatha na kisra ni kukaa chini na kukaa juu tu, lakini mwandiko ni ule ule mmoja. Na kwa hivyo ndio maana unaona logic yake iko wazi kwamba inaposhindikana fatha inakuja kisra, inaposhindikana kisra inakuja nini? Fatha. Wanaweza kupokezana, nenda wewe leo bana, mimi sina nafasi. Lakini haya zaidi ni maneno ya kilugha ya kufahamiana, ni katika sanaa tu, si mahesabu ya hivyo. Sende tena ukashindana sana katika hichi nilichokieleza. Nimeeleza kama sanaa ya lugha tu ilivyokaa. Sanaa ni vitu ambavyo havitaki ubishi sana. Ukishajenga hoja ukaweza kuitetea, basi hii ni art. Na hili ndio wakati mwingine linawapa shida baadhi ya watu wafahamu kwamba kuna maeneo katika taaluma ni sanaa, ni namna unavyojenga hoja. Shajenga hoja watu wakakuelewa wakakubali, linakwenda. Sasa yeye anataka kuumiza vichwa sana katika kitu ambacho ni art, na wewe sema kwa art yako watakukubali watu. Sasa anashindwa mtu kusema kwa sanaa yake ya lugha, anaanza kuparamia mambo ya mtu mwingine, udhaifu. Haya, kwa hivyo fajarruhu, basi kisra yake kanasubi kama fatha yake, la yakhtalifu, haitofautiani, haitofautiani, haina tofauti yote. Walaysa litanwini, na haina tanwini fihi, ndani yake madkhalu, maingilio, haiingii tanwini. Ndio yale nilikwambieni, kisra inakuja fatha badala yake mahala pa kisra, na tanwini haikubali. Ndio ismu la yansarifu, vitu viwili tu, haikubali tanwini, haikubali kisra. Walaysa litanwini fihi madkhalu, na haina tanwini ndani yake maingilio, mahala pa kupita, haina mahala. Kwa nini? Lishibhihi alfi'la, kwa sababu ya kufanana kwake na kitendo. Moja katika sababu ya jina lisisarifike linakuwa limefanana na kitendo, na kitendo hakikubali tanwini, kwa sababu tanwini ni kuongeza. Muhammadun, ile n ushaiongeza pale, rasulun, na kitendo hakipendi nyongeza, mpaka iwe nyongeza inakuja kwa ajili ya dhamiri na jambo jingine lote. Lishibhi alfi'la, kwa kufanana kwake na kitendo, alladhi yustathqalu, ambacho kinafanywa, kinapata uzito, kinakuwa na uzito, thaqil, kinapata uzito kwa kuongezewa ongezewa maherufi. Ndio maana hata lugha ya Kiswahili vitendo vyake vingi ni vifupi, sio kama lugha ya wale jamaa zetu alimkonkomekera, alimkonkomekera, alimkonkomekera. Unaona hilo? Wao maneno yao yanakuwa marefu marefu. Ziko baadhi ya lugha zina maneno marefu sana katika bara la Afrika na hata Asia, kama Warusi wao vile vile, Eduardo Shevardnadze, jina la mtu Shevardnadze, Unaliona refu kweli kweli. Majina yao ni treni na mabehewa, jina la mtu mmoja. Sentensi nzima jina lake yeye peke yake. Kuna Mrundi mmoja alipata mtoto na aliwahi kukaa Tanzania, basi akaulizwa unamwita nani mwanao? Akasema Ali Hassan Mwinyi. Jina moja hilo. Kwa sababu alimpenda rais wa Tanzania wakati ule mzee Mwinyi. Kwa hivyo akaona labda Ali Hassan Mwinyi ni jina moja. Kwa hivyo mwanawe anaitwa Ali Hassan Mwinyi, jina moja tu bado baba yake hajatajwa. Chukueni na hii bwana, eh? Watu wa vyombo vya habari chukueni na hii, eh? Jina lake nani mwana anasema Ali Hassan Mwinyi, bado hajatajwa jina la babake, hilo ni jina la mtoto. Aya, wao wanao majina marefu marefu ya kiukoo yale, Evariste Ndayishimiye, eh? Wanayo majina marefu marefu. Lishibihi alfi'l alladhi yustathqalu, kwa kufanana kwake na majina kitendo ambacho kinakuwa kizito. Mithaluhu, mfano wake af'alu, huu uzani wa af'alu fi sifati, katika sifa, kama mtu ahsanu, ahmadu, akbaru, asgharu, haikubali tanwini wala kisra. Ahmadu au ahmada, sisi tunasema tu ahmadi, lakini katika fasaha ya Kiarabu hakuna ahmadi, kuna ahmadu na ahmada. Na ndio maana watu wa mashamba huko kwetu mtu anaitwa Ahmada, wanamtia fatha, ismu la yansarifu, wao wanamfanya mabniu ala alfathi. Jaa Ahmada, raaitu Ahmada, sallamtu ala Ahmada, hadha Ahmada. Na wale wanaosoma nyiradi wanakumbuka sahil muradana bijahi Ahmada, bijahi Ahmada, eh? Ahmada ismu la yansarif. Ikishakuja katika wazni wa afal, ahsana, afdala, akbara, asghara. Na kama itakuja dhumma bila tanwini, asgharu, akbaru, ahmadu. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Nasimama Ahmad kwa kusimama, lakini Ahmadu. Kwa hivyo ikija katika wazni wa af'alu haikubali tanwini wala haikubali kisra, mpaka yatokee mambo fulani fulani ya dharura au mazingira fulani, inaweza ikakubali, lakini kwa kawaida haikubali kisra wala tanwini. Af'alu hasa katika sifa, katika mambo ya sifa ndo kabisa haikubali, kama vile akbaru sifa ya mkubwa zaidi, asgharu mdogo zaidi, afdalu bora zaidi, ahsanu nzuri zaidi. Huko kwenye sifa ndo kabisa hakuna namna. Af'alu fi sifati kaqaulihim ahmaru, kama kusema kwao ahmaru, nyekundu. Itakuwa ni ahmaru na ahmara tu kawaida, sio ahmari wala ahmarun wala ahmaran, mpaka patokee dharura maalum atazigusia gusia. Akasema fishiati, ye akaitia dosari katika dosari. Manake nyekundu wakati mwingine inakuwa dosari, wakati mwingine inakuwa sifa, lakini wakati mwingine inakuwa ni dosari. Kitu chekundu pengine kimewiva, pengine kimeungua, pengine nini, eh? Shiati ni kasoro. Kama mtakumbuka kule kasema nini kuhusu habari ya ng'ombe katika sura Bakara, la shiata fiha, la shiata fiha qalu alana jita bilhaqqi fadhabahuha wama kadu yafalu. Au jaa, au ikija fil wazni, katika kipimo, mithala, mfano sakra, wa neno sakra maana yake ni mlevi, lakini mwanamke. Mwanamume anaitwa sakran, mwanamke anaitwa sakra. Watarannasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Sakra kwa mwanamke, kwa mwanamume sakran. Kama shaban, mwanamume aliyeshiba. Shab'a ni mwanamke aliyeshiba. Atshan, mwanamume mwenye kiu. Atsha, mwanamke mwenye kiu. Jawan, mwanamume mwenye njaa. Jawa, mwanamke mwenye njaa. Ndio fasaha. Lakini Kiarabu wanachozungumza katika baadhi ya maeneo, wanachukua ile faalani ya mwanamume alafu wanaitia tetu, wanaifanya mwanamke. Jawana, atshana, sakrana, wanaitia Wanaitia tetu kule mwisho, basi wao wale kazi yao kukatakata, eh? Lakini kwa fasaha aseme jawa shab'a sakra, ndo mwanamke. Tena wengine wanaifanya kwa ne, jawaane shakrane sakrane atshane, wanasema hivyo. Ndio lahaja hizo za Kiarabu. Ukikaa nao unasikia kuzungumza, wewe una Kiarabu chako ulichosoma kwenye vitabu huku, alafu ukifika unaona hawa apply chochote katika zile method ulizosoma wewe huku. Sasa twende hivyo hivyo wanavyotaka. Ana jawaane, yani mimi nina njaa, anasema hivyo mwanamke. Hasemi ana jawaa, ambayo sasa hiyo ndo Kiarabu fasaha. Sakrana, sakra mlevi au kalewa, au wazni dunia, au likija katika uzani wa nini? Wa dunia, au mithali dhikra, au mfano wa dhikra. Ile dunia ikiwa dali na dhumma, herufi ya mwanzo na dhumma, au ina kisra kama ilipokuja dhikra, au ikiwa na fatha, zote sawa, zitakuwa ismu la yansarif. Lakini hizi zina kuna tabu nyingine, ni kwamba mwisho kuna alifu maksura, hata ingekuwa yansarifu irabu zake zisingeonekana. Au wazni fa'lana, ndio hiyo hapo. Au uzani wa fa'lana alladhi muannathuhu, ambao muannathi wake fa'la. Umeona katika fasaha fa'lan muannathi wake ni fa'ala. Mwanamume anakuwa fa'lan, mwanamke anakuwa fa'ala, ambao ndio tumesema atshan, jawan, ghadban, mwenye hasira. Ghadba atakuwa mwanamke. Kasakrana, kama huyo sakran, maana mlevi au kalewa. Fakhudh ma anfusuhu, basi chukua nayo yatema, yani nayo yasema. Tulisema kule nyuma, lastu anfuthu, nyuma kule kwenye mambo kutaja mambo ya harfu kama mtakumbuka, eh? Na tukasema min sharri nafathati fil uqad, chukua nayo yatema tema haya, lakini nakusudia nayo yasema, nayo yasimulia, basi yashike. Au wazni fa'alaa wa af'ilaa, au ikija katika wazni wa fa'alaa na af'ilaa. Af'ilaa ni jamu taksir, na fa'ala inakuja katika sifa ya mwanamke kwa alif mamduda. Kamithli hasnaa, mrembo au mwanamke mzuri, ndio hasnaa. Kwa hivyo itakuwa la yansarifu, haikubali tanwini wala kubali kisra hiyo hamza yake. Au anbiya jamu taksir, manabii. Ashya vitu. Aghnia matajiri. Atqiya wacha Mungu. Ismu la yansarif, haikubali tanwini wala haikubali kisra mwisho. Wa mithli mathna wa thulatha fil adad, na mfano wa mathna na thulatha katika idadi itakuwa mathna, thulatha, rubaa, khumasa, sudasa, eh? Ambayo mathna manake viwili viwili au wawili wawili, thulatha vitatu vitatu au watatu wa watatu. Inaonesha mtindo unaokwenda kwenye idadi. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, oweni walio wazuri kwenu katika wanawake, mathna wawili wawili, wa thulatha na watatu watatu, wa rubaa na wanne wanne, kila mtu na mtindo wake. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopea kuwa hamtaweza kufanya uadilifu baina wake wengi, basi bakieni na huyo huyo mmoja. Akule akasema ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha. Amewafanya malaika kuwa ni wajumbe wake na watuma wenye mabawa mawili mawili, matatu matatu na manne manne, na anaongeza katika maumbile anavyotaka. Watu waliokuwa hawataki tawili wanasema hayo ni mabawa, malaika anakuwa na mabawa mawili, matatu, manne, eh? Na wanaosema tawili wanasema yale mabawa manake ni majukumu. Majukumu, eh? Ambayo siku hizi inatumika katika Kiingereza. Kwa mfano ukienda pale airport kuna sehemu inaitwa this is military wing. Hili ni bawa la kijeshi. Sasa unalitafuta pale hulioni bawa, kumbe ni eneo ambayo jeshi inashughulika na vyombo vyake pale vinavyoruka.
Na mpirani vile vile kuna wingi wa kulia na wingi wa kushoto. Wingi wa kulia na wingi wa kushoto. Wingi kwa Kiingereza maana yake ni bawa. Sasa liko wapi bawa mle mpirani? Au maana yake ni mtu anayecheza pembeni. Leo wakati mwingine tukisema hivi wanakasirika kidogo wale jamaa zetu. Kwa hiyo wanataka kila kitu kichukuliwe kikavu tu, kikavu tu kichukuliwe vile vile. Kisitiwe hata mafuta. Haya, twendeni, ndio misimamo. Kila mmoja sio, mbona mmecheka sana aliposema kikavu tu? Sulemani, mbona hivi bwana? Unacheka tu. Umekwenda kwenye lahaja ya kwenu nini? Haya bwana. Kwa hivyo au mithali mathna wa thulatha fil adad, au mfano wa viwili viwili na vitatu vitatu katika idadi. Neno mathna wa thulatha itakuwa ismu la yansarif. Idh ma raa, kwani hajaona sarfahuma, kuyasarifu haya maneno mawili na mfano wake, qattu, hata siku moja, ahad, mtaalamu yoyote wa lugha. Maanake yoyote anakusudia katika wale wataalamu wa lugha, Hakuona kuwa yanasarifika. Idh ma raa, kwani hajaona sarfahuma, kuyasarifu, yani kuyaingizia tanwini na kisra, qattu, hata siku moja, ahad, yoyote katika wataalamu wa lugha. Ile qattu maanake anakataa kwa daima. Ingawa neno katu pia iko dawa ya mitishamba inaitwa katu. Sio kama unaijua wewe katu. Basi leo unajua katu. Usikwenda kwa Salima dawa madukani waambie hebu nionyesheni dawa inaitwa katu. Wewe uoneshwe tu kwanza. Nagopa eh? Haya basi nitakwambia faraghani. Kwa sababu pana watu wengine watatuokota okota. Wa kullu jam'in ba'da thanihi alif. Na kila wingi ambao baada ya herufi yake ya pili kuna alifu. Wingi, neno hili linaonyesha wingi, vitu vitatu na kuendelea, ndio wingi unaoanza katika lugha ya Kiarabu, unaanzia tatu na kuendelea. Halafu baada ya herufi ya pili kuna alifu. Masajid, mim sin iko alifu. Mafatih, mim fe iko alifu. Maqalid, mim kaf iko alifu. Yanabi, yenun iko alifu. Masabih, mim sad iko alifu. Wa kullu jam'in, na kila wingi, baada thanihi, baada ya herufi yake ya pili, alif, inakuja alifu. Wa huwa khumasiyun, na jam'u hiyo ni herufi tano na kuendelea. Lahu maqalidu samawati wal ardi, baada ya pale kuna nyingine herufi tatu zinakuja. Mafatihu, na inakatwa mafatih wakati mwingine. Falaisa yansarif, kisha kuwa na herufi tano na kuendelea, basi hiyo haisarifiki, haitokubali tanwini wala kisra. Wa hakadha, na namna hiyo hiyo, inzada fil mithali, ikizidi katika mfano huu ikawa herufi 7, herufi 8, isikushughulisha. 6, Kama madhakir, madhakir, dananir, hiyo hapo. Nahu dananira bila ishkali, mfano dananir bila mushkili wote. Dinar ni shilingi, ni sarafu ilikuwa ikitumika zamani na sasa vile vile jina hili limebaki la dinari. Katika baadhi ya nchi za Kiarabu wanatumia dinari, wengine wanatumia dirham, wengine wanatumia dinari. Nahu dananira, mfano dinari, bila ishkal, bila mushkil wowote. Kwa hivyo wewe hesabu dana, herufi ya kwanza dali, ya pili nuni, ya tatu alifu. Wa kullu jam'in ba'da thanihi alif, wa huwa khumasi, mbele zilikuwa herufi tatu tena, nir, nuni, ye na re. Kwa hivyo zishakuwa tano hizo, na hiyo alifu zitakuwa ngapi? 6. Basi haikubali hiyo dananiri wala dananirun, dananiran, Itakuwa ni dananira na dananiru basi, kwa fatha na dhamma tu basi, rabu moja ya kisra inapotea na tanwini inapotea mpaka zitokee dharura zake maalum.
Fahadhihi alanwa'u, basi hizi aina nilizokutajia, laisat tansarifu, hazisarifiki, maana hazikubali kisra wala tanwini. Fi mautinin, katika eneo, yaarifu hadha, analijua jambo hili, almu'tarif, mwenye kutambua mambo ya lugha za Kiarabu. Akishatambua mambo ya lugha ya Kiarabu anaweza akaelewa maeneo yake hapa na hapa na pale, anakwenda mbele. Wa kullu ma ta'nithuhu bila alif, na kila kile ambacho uke wake si wa alifu, yani ni jina limetumia alama ya kike au linamwakilisha mwanamke, lakini halina alifu maksura wala alifu mamduda. Hakuna alifu iliyokaa katika mtindo wa ye, wala hakuna alifu iliyosimama hamza ikaanguka chini, pana te au hapana hata hiyo te. Fahuwa idha urifa, basi hilo likitambulishwa likawa ni maarifa, yani mtu maalum anakusudiwa au kitu maalum kinakusudiwa, ghairu munsarif, nalo vile litakuwa halisarifiki. Taqulu, utasema hadha Talhatul jawadu, utasema huyu hapa Talha mkarimu. Talhatu sio Talhatun, japo kwa huyu Talha ni mwanamme, lakini jina lake lina te huku mwisho, Talhatu. Na huku nimekuta wanawake wanaitwa Talha, eh? Lakini sisi tumezoea kwenye historia Talha ni mwanamme, lakini huku Talha mwanamke vile vile mmewahi kusikia anaitwa Talha, si sana. Hadha Talhatul jawadu, huyu ndio Talha mkarimu. Jawad ni mkarimu, na alikuwa kwa sahaba anaitwa Talha, naye alikuwa kweli mtu mkarimu sana. Kwa hivyo itakuwa Talhatu bila Talhatun, eh? Haingizwi kisra Talhati, eh? Na ndio maana baadhi ya watu sijui wameathirika na nini, wanasema Talhata, mtu anaitwa Talhata. Hujawahi kusikia anaitwa hivyo Talhata, Talhata, wanamtia fata sasa Talhata moja kwa moja anampa. Ndio kama nilikwambia ni Ahmada, wanamtilia fata moja kwa moja, inakuwa tena anatamka hivyo Talhata, Talhata. Taqulu hadha Talhatul jawadu, utasema wewe hapa Talhata mkarimu, Talhatul jawadu. Wa hal atat Zainabu, na utauliza je, aliyefika ni Zainabu am Suadu, au ni Suadu aliyefika? Zainabu kwa sababu ni mwanamke, na ndio Waswahili wakati mwingine wakataka kukata maneno Zainabu, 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 anaitwa moja kwa moja Zainabu, bedhummabu bu Zainabu. Am Suadu, au ni Suadu. Hao ni wanawake, hata kama hawana te huko mwisho wala alama yote ya kike, lakini haya ni majina ya kike. Kwa hivyo ni ismu la yansarif. Wa in yakun mukhaffafan, na likiwa jepesi lina herufi tatu na katikati kuna sekna, kadadi, kama vile dadi, herufi tatu dadi, ambao kwa Waarabu hasa wake yeye dadi ni jina la mwanamke. Tusameane Nkongwe, kule kwetu Pemba dadi wanaume watupu ndo dadi, lakini huku kwao dadi ni mwanamke. Wa in yakum mukhaffafan kadadi, vipi? Meshtuka? Hakuna taka kunichokoza. Sulemani tu yupo, lakini Salum hakuna mwanamke. Hata Sulemani hakuna bwana, hamna wala Salum mwanamke. Mbona hivi bwana wewe utakuvua kofia sasa hivi bwana, acha kuchokoza. Yako majina hayawezi kuitwa mwanamke dunia nzima. Moja ni hili langu mimi. Wa iyakum mukhaffafan kadadi, na likiwa limewepesishwa jepesi hafifu kama vile dadi. Na ndio maana wakati wa kutamka ile aini mara unaiacha, sema dadi, ile haitamkwi. Hasa sio swali sema dadi, inaonekana mawili tu, kumbe ni dadi. Mukhaffafan. Fasrifu in shi'ta, lisarifu ukipenda, litie tanwini na kisra ukipenda, na ukipenda lifanye la ansarif unavyotaka. Una njia mbili, ukitaka utalifanya halikubali tanwini wala kisra, na ukitaka utalifanya linakubali tanwini na kisra. Una uhuru.
Wa kufanya Kadadi fasrifhu inshita, litie tanwini na kisra ukipenda, na ukipenda acha. Kasarfi Saadi, kama unavyolisarifu la Saadi. Saadi linasarifika siku zote na herufi zake ni tatu, Saadi. Na ndio maana nasema vile vile Saadi ile aina yetu mtu anaitwa Saadi, unaona, kumbe ni Saadi. Sasa Saadi na likiandikwa SADI, Sadi, kumbe ni Saadi Saad ibn Abi Waqqas sahaba. Hili linasarifika. Kwa hivyo na lile la Dadi nalo lisarifu. Wa ajri ma jaa biwazni alfi'li, na lipitishe lile lilokuja katika uzani wa kitendo, majrahu. Na kwenye vitabu vingine kasema mujrahu bidhammi almimi. Kwako kasema majrahu au mujrahu, wewe bwana huko kwa mim fatha huku kwetu sisi kasema mujrahu bidhammi almim vitabu vingine, lakini mimi napenda majrahu kuliko muj. Kwa nini? Waqala arkabu fiha bismillah. Almuhim, lakini mujraha, majraha, majreha. Wa ajri ma jaa biwazni alfi'li majrehu. Ukitaka kusoma kile qiraa cha imala majraha, na kule nasomwa pia mujraha, hata kule iko qiraa cha mim bidhammi almim. Kwa hivyo inajuzu majraha na mujraha. Basi nalipitishe lilokuja katika uzani wa kitendo mapito yake ya hiyo ismu la yansarifu au mapito ya hicho kitendo, maana kitendo hakikubali tanwini wala hakikubali kisra. Kwa hivyo kama mtu ameitwa jina ambalo ni la kitendo, hayawi jina lake, hayawi, sikudhani, semeni, acheni, mna yenu. Hii mna yenu sentence. Semeni, acheni, hayawi, cheka nao. Yako mengi, yako mengi sana. Na zamani watu wa ukanda huu wa pwani ya Tanzania bara wanapenda sana kuita majina namna hiyo. Kuna mtu mmoja anaulizwa jina lake kwenye semina, jina lako nani? Acheni. Acheni mimi nani? Kuniuliza. Jina lako nani? Acheni kuniuliza. Basi itabidi usikuulize jina lako nani? Ah, ndo jina langu Acheni, babangu anaitwa kuniuliza. Majra al-fi'li Basi wa ajri ma jaa biwazni al-fi'li, nalipitisha lilokuja katika uzani wa kitendo, mujrahu au majrahu, mapito yake hicho kitendo, fil hukmi, katika hukumu, bighairi fasli, pasina kutofautisha jambo lolote. Kiwe kama ilivyokuwa kitendo hakikubali tanwini na kisra, na ili jina lake nalo liwe halikubali tanwini wala kisra. Ndio mtu anaitwa taglibu, unashinda. Faqauluhum, basi kusema kwao Waarabu ahmadu, manake nasifu au nashukuru. Ahmadu rabbi Allah khaira maliki, qala Muhammadu huwa ibnu, qala Muhammadun huwa ibnu maliki, ahmadu rabbi Allah khaira maliki, musallian ala nabiyi almustafa wa alihi almustakmilina shurafa. Ahmadu, nashukuru au nasifu, ndo jina lake mtu. Kwa hivyo faqauluhum ahmadu mithlu adhhabu, ni kama kusema adhhabu, ninakwenda. Wa qauluhum taglibu mithlu tadhribu, na wanaposema taglibu unashinda, ni kama vile tadhribu unapiga. Kwa hivyo mtu akiitwa taglibu au akiitwa ahmadu atakuwa ismu la yansarifu, hakubali tanwini wala hakubali kisra, kwa sababu jina lake ala wazni alfi'li limekwenda katika uzani wa nini? Wa kitendo. Tumefahamiana? Sasa Kiswahili sisi lugha yetu ndo haina irabu, kwa hivyo hatuna tabu. Acheni, semeni, sitaki, hayawi, mtakoma. Wa in adalta fa'ilan ila fu'al, na ukimkengeua mtendaji katika wazni wa fa'il kumpeleka katika wazni wa fu'al, yani ikiwa neno lilikuwa linastahiki kuwa na uzani wa fa'il likageuzwa likafanywa fu'al, kama alikuwa awe Amir akawa Umar, Zafir, Zufar, Zahil, Zuhal. Wazni wake ulikuwa ni fa'il, akaachwa akafanywa fual, basi lam yansarif muarrafan, haitosarifika ikiwa ni maarifa, jina la mtu au jina la mahala. Mithlu Zuhal, kama Zuhal ni jina la sayari inaitwa Zohal. Ndo Waswahili wanapotosha sema ana mazohari yule, ile l wanaifanya r, ana mazohari. Zohal, Zuhal ni sayari ambayo katika mambo ya kiganga itaikidiwa kwamba ni sayari yenye nuksi. Itikadi za kiganga hizo wanaitakidi hivyo, na wapiga ramli wanasema inatawala siku ya Jumamosi, na ubaya zaidi wasema rangi yake ni nyeusi, kafara yake ni ng'ombe mweusi, kuku mweusi, mbuzi mweusi, bata mweusi, na ladha yake ni chungu kama shubiri, na harufu yake mbaya kama si kinyesi iwe sifa au vundo. Ndio maana makafara yakipigwa siku ya Jumamosi vitu vyake vinakuwa hivyo vyeusi vyeusi vinavyonuka nuka, vichungu vichungu, eh? Hizo itikadi zao, sisi hatuko huko. Lam yansarif, haitosarifika. Mithlu Zuhal, kama ilivyo Zuhal ni jina la sayari, nyota mojawapo. Na kama nilivyosema kwenye itikadi za hao wanaoamini mambo ya uganga, wana itikadi zao, sisi hatuko huko, lakini tunasema kile wanachokiamini wao, sio chetu sisi. Yaani ipo kweli sayari na inapewa jina hilo, na inaambiwa iko mbali sana hii. Wengine wanasema ndio ile Jupiter. Kwa Kiingereza inaitwa Jupiter. Nafikiri wao wamechukua kwenye Kilatini. Sijahakiki sana katika hilo, kwa hivyo sitaki ning'ang'anie sana tafsiri ya kwamba Zohal ndio Jupiter, Sina hakika sana. Wal a'jamiyu mithlu Mikaila, na lisilokuwa la Kiarabu, la Kiajemi manake lisilokuwa la Kiarabu. Imekuja baadaye tafsiri ya kwamba Uajemi ni Iran. Hii ni tafsiri ya baadaye. Lakini zamani Uajemi manake yoyote asiyekuwa Mwarabu tu anaitwa Ajami. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun wa hadha lisanun arabiyun mubin. Wale walidai walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar, na kwa hakika tunajua kuwa wanasema anafundishwa na mtu huyu Muhammad, na mtu aliyekuwa wanadai akimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema ni Waraka bin Naufal, na wengine wametaja watu wengine mbalimbali ambao walikuwa wanajua mambo katika lugha ya Kiisraeli kwenye vitabu vilivyotangulia, ati ndio walikuwa wakimfundisha. Ndio Mwenyezi Mungu akasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi, lugha ambayo wanamuhusisha nayo au wanaihusisha nayo hii Qur'ani ajamiyun, si ya Kiarabu. Wa hadha, na hii Qur'ani lisanun arabiyyun mubin, ni lugha ya Kiarabu iliyo ya wazi kabisa. Kwa hivyo ala kul hali ajami manake asiyekuwa Mwarabu tu ndio mwanzo. Baadaye imetumika kwamba ni watu wa Uajemi, yani wa Irani. Na kwa sababu nafikiri mwingiliano wa kibiashara na kikazi baina ya Arabuni na watu wa Irani ulikuwa mkubwa sana, kwa hivyo likang'ang'ania kwao lile jina. Kama ilivyokuwa sisi zamani hapa Unguja ilikuwa mtu yoyote akitoka bara anaitwa Mnyamwezi tu. Zamani ilikuwa hivyo, au kama kamuona kidogo hataki kumuita Mnyamwezi, amwite Makonde, kwa sababu ndio makabila mawili makubwa ya watu wa bara yaliokuja yakaonekana na kuja kwa wingi hapa miaka katikati. Wale wa Makonde waliotoka Msumbiji wakati ule bado nchi yao haijapata uhuru, wakawa wanahifadhiwa hapa, wakawa walikuwa na ubalozi wao kwa juni pale, mpaka leo ndio upo huko mpaka leo, na wakapewa maeneo hapa na mpaka leo wengine wapo Kitope huko, ndio ile chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto, akifika nyumbani Chitope atakula, eh? Upo utani huo hapa mkubwa sana unajulikana. Na watu kutoka Tabora walikuja kulima hapa wengi sana, kwa ushirikiano mzuri tu, wakakaa vizuri na majirani. Kwa hivyo ikawa mtu akitoka bara tu, huyo Mnyamwezi huyo. Kumbe bara kuna makabila chungu nzima, Mnyamwezi ni kabila moja tu hilo, yako makabila chungu nzima. Lakini ndio ile sasa kitu kikipata umaarufu. Na sisi vile vile Wazanzibari waliokwenda sana bara kufanya kazi walitokea Pemba. Hasa mtoto kila kenda Mpemba huyo, Mpemba huyo, mwingine hata hiyo Pemba yenyewe ilivukaa haijui, anaitwa Mpemba. Kule bara nao tunaitwa Pemba tu, yoyote anayekwenda kule anaitwa Mpemba tu. Siku hizi ndio imepungua pungua kidogo. Kwa hivyo na hili ndio tutasema ajami imeonekana kama ni Wairani tu, lakini zamani ajami kila asiyekuwa Mwarabu.
Sasa wahakadha wal ajamiyu, na jina lisilokuwa la Kiarabu, mithlu, mfano Mikaila ambalo ni la Kiisraeli. Mikail ni jina la Kiisraeli, malaika. Kwa Kiisraeli Mik manake ni nguvu au hasira, ndio Mika. Hata Wakristo wanalo jina wanaita Mika, mtu anaitwa Mika. Na Mik manake ni nguvu au hasira, na Il ni Mungu. Mikail nguvu ya Mungu au hasira ya Mungu, na ndo anatumika katika mambo ya ukali ukali tu. Walivyomwita wao wamemwita hivyo, na tumelipokea hilo jina moja kwa moja. Sababu vitabu vya mwanzo vilitamka kwa lugha zao. Kwa na sisi ndio pia anaitwa Michael kwa Kiingereza, na jina wao wanaita majina malaika. Mtu anaitwa Gabriel, Michael anaitwa mtu, yaani mtu anaitwa Jibrili, anaitwa Mikaili. Sisi kwetu ku Jibril ni msikiti tu, jina la mtu Jibril hakuna. Kuna Masjid Jibril eh? Lakini jina la mtu kwetu Jibril hakuna. Wao Gabriel jina la mtu, Michael jina la mtu. Ha, Mikaila kadhaka fil hukmi, namna hiyo katika hukumu kwamba halisarifiki. Kwa hivyo Mikail haliingii kisra wala tanwini. Wa Ismail, na vile vile jina la Ismail haliingii nini? Haliingii kisra. Ismail ni jina hilo, na wanasema maana yake yisma ilah, Mungu anasikia. Wao zaidi wamemwita Ishmael kwa sababu Waisraeli wanatumia Ishma kwa maana sikia, na il ni Mungu. Yishmail manake Mungu anasikia. Na kwa mujibu wa historia wanasema alipoolewa yule kijakazi Hajar, akawa anasikitika sana kwamba kama vile anadharauliwa, anaonekana kijakazi, yule mke mkubwa anamnyanyapaa. Akawa anamuomba Mungu sana amtolee ile aibu, kule kunyanyapaliwa na kudhalilishwa katika familia, aondokewe nako. Akabeba mimba, alipozaa akasema, ama Mungu kweli anasikia, kaisikia dua yangu, Ismail. Ndo akapendekeza jina hilo na likakubalika. Wanaposema wao kwenye vitabu vyao, sisemi tumesema sisi kwenye vitabu vyetu, nalifafanua tu eh? Maana msije tena watu wetu wanapenda ubishi. Sheikh Msabah akasema hivi, aoneshe hati dalili kwenye Qur'ani, kwenye hadithi. Sijasema kwenye Qur'ani imeelezwa hivyo wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana. Watu wengine hawa siku hizi wanatafuta umaarufu kupitia sisi majina yetu. Wao wamejificha vichochoroni, hawana uwezo. Kila kitu finari jahannama, kila bonari anatukana watu. Sasa kazi yake kuchupia chupia tu, akizungumza anataka kuingia naye kuingiza ulimi wake kama kinyonga eh? Wa hakadha alismani, na vile vile majina mawili hina rukiba, yanapopakiwa, yakiwa majina mawili yamepakiwa kutengeneza jina moja, hasa kwenye miji kama hapa Unguja kuna sehemu inaitwa Mgeni Haji. Mgeni waje wenyeji tu hapa, kija mgeni ende zake eh? Mgeni Haji. Kuna sehemu moja mbaya sana inaitwa Hanyegwa Mchana. Da, kawaambie jamaa zetu kule Hanyegwa Mchana mpaka jua lizame. Yako maeneo Mwiga Mahagu, yani mwenye kuegemea hanguki. Maneno mawili yametengeneza jina moja. Mwana Kwerekwe, Mwembe Makumbi, mchamba wima. Hii kasimama kabisa yule jamaa. Iko hapo, si mbali sana na hapa, wanatusikia wenyewe. Kwa hivyo wahakadha alismani, na vile vile majina mawili hina rukiba, pale yanapopakiwa pamoja yakatengeneza jina moja, yatachukua hiyo hukumu kwamba hatuingia tanwini mwisho wala hatuingia kisra. Kakaulihim, kama kusema kwao Waarabu, raaitu Maadi Kariba, nimemuona Maadi Kariba. Kwa hivyo Maadi Kariba ni maneno mangapi hayo? Mawili yametengeneza jina hili. Kwa leo tufike hapa, tutakwenda muda mrefu, tutakuja kuziendeleza insha Allah taala.